Tunajua hiyo. Juzi nikasikia mpaka hoja moja ya kijinga na wenyewe wameikomalia. Eti watengeni wasanii walienda kwenye mikutano ya CCM. Kwamba msanii kuimba, kwani kuitwa kuimba unaitwa kwa kadi ya chama? Yaani akiimba ameshapewa kadi ya chama. Hivi wachezaji wanaochezea Chelsea ni mashabiki wa Chelsea? Si wamelipwa tu ndo wanacheza? Ninyi hapa wachezaji wanaocheza Simba wote ni mashabiki wa Simba? Wale wachezaji wanaochezea Yanga ni mashabiki wa Yanga? Mwanamuziki akienda kuimba Yanga pale anapewa kadi ya Yanga. Studio zile zinazotengeneza nyimbo za kwaya, nani kawaambieni ni za walokole? Nani kawaambia ni za walokole? Nani kawaambia wale wenye studio ni walokole? Yeye katengeneza studio ya kurekodi mziki. Ndio. Kwa hiyo mnataka studio ikirekodi wimbo wa chama atengwe. Akirekodi wimbo wa chama fulani atengwe. Akirekodi wimbo wa dini fulani atengwe. Ndio nchi mnayotaka tuipeleke huko. Hawa ni vijana, kipaji chao ni kuimba. Yeye akienda kuimba yuko kazini, ndo analipa kodi anapoishi. Analipa kikundi chake cha wasanii. Mwingine ana mikopo, mwingine ana mikopo. Ana bendi yake. Mwingine mwenye studio kakopa kununua studio ile. Nani kakwambia akienda kuimba ndo amepewa kadi ya chama hicho? Yeye yuko kazini. Mchezaji akienda akalipwa, yeye mguu wake ule, kipaji chake ile ndo ajira yake. Watu wanawafundisha kuchukiana. Sisi hapa Mwalimu Nyerere katuachia nchi, hatuulizanagi dini. Ikifika Krismasi watoto wote wanaomba nguo mpya za Krismasi. Ukifika mwezi mtukufu na wengine wote hivi, na wengine wote tunaandaa kanzu. Na wenzetu hao siku zingine wanakutanguliza wewe hata ambaye ukuwa umefunga una wife tali. Hiyo ndio nchi tulioachiwa. Leo hii tuanze kuulizana kwamba wewe mbona sio wewe, studio yako hii tunakujua wewe sio mlokole, kwa nini umerekodi wimbo? Ndio mnataka tufike huko? Na wanaotufikisha wako kule, hawako hata hapa. Haya kataeni mambo ya kijinga kabisa haya. Sasa nilikuja tu kukagua soko hizi zingine, nikasema niwaambie na tulinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Tudumishe amani. Tudumishe amani. Na mimi wale wanaomezea mezea mate uranium, naijua michezo yao yote. Wakiendelea nitafumuka zaidi hapa. Si mtanilinda? Wangapi watanilinda? Wangapi watanilinda? Mimi naijua michezo yao. Naijua. Naijua michezo yao. Wote najua. Angalieni hapa. Kuna wengine wamejazana upepo huko kwenye vyama vyao huko, twendeni wengine na wanaharakati wao huko, twendeni tukafanye vurugu. Yule anayekuambia kafanye vurugu, yeye yuko nje ya nchi. Ehe, ni yupi aliyeumia? Mtanzania wa kawaida. Mtanzania wa kawaida, watu walio wengi, shughuli yake kuishi kwake kunamfanya atoke afanye kazi ndio aishi. Wengine mimi nakumbuka nimeishi hayo maisha. Wengine hatukuwa hata na majiko nyumbani. Unaenda kufanya kazi ya zege, alafu na chakula huko huko na jiko ni huko huko ulipo. Leo hii mtu anakuambia nenda kafanye vurugu. Yeye yupo kule, tena yuko na chai mezani na mkate, anachagua na mkate yale upi. Yuko kule nje ya nchi. Mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe mwananchi pale ulipo.
Tunduma oye! Tukatae vishawishi vya wale vibaraka wanaolipwa kuvuruga nchi yetu. Tukatae vibaraka wanaolipwa kuvuruga nchi yetu. Yeye anakaa huko anakutuma wewe ufanye vurugu kwenye nchi yako. Tukatae hayo. Wao wanalipwa kwa sisi kufanya vurugu, wanalipwa kwa sisi kuuana. Kataeni maelekezo ya vibaraka wa aina hiyo. Na mimi nawajua wote. Ninyi si mnafuatilia mitandaoni? Moja juzi ameambiwa aje basi, kama yeye anaipenda nchi aje yeye mwenyewe aongoze maandamano awe mbele. Akasema yeye kule ameshalipwa nyumba anayokaa ni ya zaidi ya bilioni 12. Bilioni 12 ni barabara tunaweza tukajenga bypass hapa. Yeye kalipwa peke yake ili nyie mfanye vurugu. Anasema amelipwa, anatembelea gari ya milioni 500. Amelipwa kwa ninyi kufanya vurugu. Na sasa hivi amekomaa kuulizia watu wamekufa wangapi. Anafanyia biashara mili ya Watanzania, kwamba wakifa wengi yeye ndo analipwa zaidi, kwamba ndo kafanikisha vurugu analipwa zaidi. Na wengine wapo viongozi wa vyama vya siasa, vibaraka wako wamehifadhiwa katika baadhi ya nchi, tunajua vibaraka wamehifadhiwa wafanye hujuma kwa nchi yetu ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunajua, tunawajua kwa majina vibaraka wa vyama fulani, tunawajua kwa majina. Na yule alipofungiwa wanatengeneza chuki dhidi yetu kila leo. Wanafanya kuwapandikizia chuki wa Tanzania kila leo. Wanapandikiza moja, wanapandikiza ya pili, ni kupandikiza chuki, chuki, chuki kila leo. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuchukua gesi yao. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuiba uranium yao. Wanajua Watanzania wakiwa wamoja hawawezi kuyafikia madini hayo ya uranium, hawawezi kufikia chuma na mengine. Wanatengeneza vibaraka wengine kwenye vyama vya siasa, wengine wanaharakati, wanawaambieni nendeni mkafanye vurugu kwenye nchi yenu. Kataeni hayo. Kataeni hayo. Hata hivi mmeona limechomwa soko. Hili soko si mali ya serikali. Serikali anaratibu tu. Tunduma mpo? Barabara hii si mali ya serikali, inaitwa mali ya umma. Umma ni nyewe wenyewe wa Tanzania. Hata mahakama ni ofisi ya umma. Mnufaika wa barabara hapa mojawapo ni nyewe wenyewe wana Tunduma. Soko mnufaika wake ni nyewe wenyewe. Na fedha inayojenga ni yenu wenyewe. Hii si mali ya serikali. Hawa wanaowaambia nenda kachome soko ni wale waliotumwa kuwasha moto kwenye nchi. Wanalao jambo. Na ninyi hapa mnaona tu hapa walipanga soko, kule kwingine walipanga makubwa zaidi. Fikirieni, tuna miaka tulikuwa tunakosa umeme. Umeme hautoshi. Kila kijiji tumeshafikisha nguzo, tunataka tufikishe kila kitongoji. Ikawepo ndoto ya Mwalimu Nyerere ya kujenga bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Ilishashindikana muda mrefu, na wale wakubwa walikuwa wanakataa. Rais Magufuli akasema bwawa hili litajengwa. Wakasema hawatatoa fedha wale wakubwa, akasema tutajenga kwa fedha zetu wenyewe wa Tanzania. Alivyoingia Rais Samia akakuta limeshajengwa asilimia kama 27 bwawa la Mwalimu Nyerere. Mama kafunga mkanda, limejengwa bwawa lililotumia zaidi ya trilioni 6.5. Kwa vinchi vingine hiyo ni bajeti ya mwaka mzima ya nchi nzima. Mama kaweka kwenye bwawa. Tuna ziada ya megawati zaidi ya 2000 za ziada mbali ya zile zinazofanya kazi 2000. Nchi ina megawati zaidi ya 4000 sasa. Watu wanakaa nje ya nchi na wengine nchi zingine, wanawaambia vijana tunawapa hela, nendeni mkalipue na bwawa lile, na ninyi mnashangilia. Lile bwawa lile, umeme unaokwenda kila kijiji, lile ni jambo la chama cha siasa.
Wanatunduma na wauliza, hilo ni jambo la siasa? Wanasema walipue na reli, hilo ni jambo la siasa? Wakasema wakalipue na stendi ya Magufuli, hilo ni jambo la siasa? Wakataka walipue na mkongo wa taifa, hilo ni jambo la siasa? Hawa wanaharakati wanalipwa kwa kuwasha moto nchi yetu. Watanzania sisi tuilinde nchi yetu, na wanajua wanachokitafuta, wanajua sio siasa. Wengine hata hawana habari, wanawaambieni wana nyumba ya bilioni 10 na ngapi huko, hawana hata habari ya kurudi hapa. Wanawaambieni nyie lipueni barabara zenu, barabara zao hawaruhusu hata kutupa kifuniko cha maji. Wanawaambia chomeni na kituo cha afya, wao na watoto wao hospitali na wanapoishi ni pua na mdomo. Na wale vibaraka waliohifadhiwa pale, wengine wanatokea hapa hapa.